Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kikosi cha Mizinga limesema limejipanga vizuri katika ulinzi wa taifa dhidi ya maadui wa kawaida na adui wa uchumi, hasa katika kipindi hiki ambacho taifa linatekeleza mpango kabambe kuelekea katika uchumi wa kati. Kutoka Bagamoyo Pwani, Halfani Lihundi anaripoti.
Mkuu wa shule ya Mizinga Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania Brigedia Jenerali Julius Moses Gambos ametoa kauli hiyo wakati askari wa kikosi hicho wakiwa kwenye zoezi maalum la urushaji mizinga lilojulikana kama exercise pima uwezo lenye lengo la kujiweka tayari kivita lilofanyika kwenye pori la Msata Bagamoyo mkoani Pwani.
Tanzania uchumi wake unaimarika chini ya Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa kazi ambayo anaifanya. Msitegemee mabeberu watakuwa wanafurahia, msitegemee madui wa nchi yetu watakuwa wanafurahia. Sasa tufanye mafunzo kuhakikisha tunalinda hicho kinachofanywa na Mheshimiwa Rais. Tunaelewana?
Kaimu mkuu wa kikosi cha Mizinga 942 Luteni Kanali Mohamed Said Aziz anaeleza lengo la zoezi la kupima uwezo na kujiweka tayari kivita.
Kwa hiyo mimi nafasi yangu kama mwanajeshi natakiwa nijiandae kwa silaha nilionayo kupambana na vita ya uchumi. Sio tu lazima adui wa nje, anaweza akatokea adui wa humu ndani ambaye ni adui wa vita ya uchumi.
Katika zoezi hilo la urushaji wa mizinga, wataalamu wa mizinga wakatoa maelezo mafupi na askari wanafunzi walioshuhudia nao wakaeleza walivyopokea.
Huu mzinga ni 122 Risasi ya Wiza. Mzinga huu umetengenezwa kwa ajili maalum kwa kuua askari wa miguu wa adui anayotembea.
Jeshi wana ni moyo. Vijana wenzangu na waasa wajitoe ili kuwa wazalendo wa nchi yao.
Kutoka mkoani Pwani, Halfani Lihundi, ITV.